Naam, hujambo mtazamaji, karibu tena kwa kipindi chetu cha Tamrini. Na katika kipindi hiki sisi huwa na wageni na pia tunaweza kuangazia tu maswala yanayokumba taifa, na pia tunaangazia maswala ya siasa, maswala ya uongozi na pia yakiwemo maswala ya uhifadhi wa mazingira. Na hivi leo studioni tuna mgeni kwa jina Adam Israel ambaye ni mwanamazingira. Tutakuwa tunadadavua maswala kuhusiana na uhifadhi wa mazingira hususan katika maeneo ya mijini na katika maeneo ya kaunti. Na kumbuka kwamba mpenzi mtazamaji, tunapatikana katika mitandao mbalimbali ya kijamii ikiwemo mtandao wa YouTube, pia mtandao wa Instagram, mtandao wa X na pia mitandao ingine mbalimbali. Unaweza tu kutulike na pia unaweza kutufollow. Kumbuka kwamba pia KBC tumeweza kuwanda na kunawiri. Na mpenzi mtazamaji, karibu kwa haya makala yetu. Karibu sana Bwana Adam.
Asante.
Na unaweza kutuelezea wewe ni mwanamazingira, ni mipango gani ambayo unahusika nayo? Unaona kwamba kuna mipango kama Green Army, Climate Works na pia Nyota.
Okay. Green Army ni jeshi la kijani kibichi. Ni wana mazingira wanahusika kwa kudhibiti mazingira kwa kufanya usafi, kwa kupanda miti na kuhakikisha uasili ya mazingira iko imara.
Naam. Naam.
Yes.
Na katika hii mipango, mojawapo ya mipango ya Green Army ni kutoa nafasi za ajira, na tunaona kwamba hivi majuzi vijana karibu 4,000 waliweza kupata kazi ama waliweza kupata kazi kwa kandarasi ya kudumu. Je, umeweza kufuatilia kujua kwamba wanaendelea vipi?
Yeah, well, the Green Army ile unayoongea kuhusu, tuko na Nairobi Green chini ya Governor Sakaja. Alafu tuko na Green Army Climate Works ile inasimamiwa na National Government tukishirikiana na Ministry of Interior, Ministry of Environment, Ministry of Agriculture, Ministry of Water and National Treasury na ofisi ya Rais. Ili kikundi la vijana wanaoongoza miradi ya mazingira. Juzi mwezi 3 uliopita tuliweza kuhakikisha kwamba tumeajiri vijana 20,000 kuanzisha program ya Climate Works. Hayo program yalifanyika kule Korogocho ambapo rais mwenyewe aliweza kulaunch hiyo program kule Korogocho ambapo vijana 20,000 waliajiriwa na wakaanza kazi. Baadaye vijana 30,000 waliongezwa, ambapo unaweza kumbuka juzi vijana walisanyishwa pale kule Uhuru Garden ili tuweze kurejista hao vijana ili waanze kutekeleza miradi ya tabia nchi ndani ya nchi kama usafi, upanzi wa miti na kuhakikisha asili ya mazingira iko sawa. Hayo taratibu yalishafanyika na sasa hivi tuna mpango jinsi unavyoweza kukumbuka kuwa kuna mpango ya kuajiri vijana katika maeneo ya kaunti zote ndani ya nchi, na hiyo taratibu ilianza kufanyika na mpango huo inaendelea, na hivi karibuni tutahakikisha hayo mpango yanatekelezwa. Kwa maana kuna mpango ubunifu ile imewekwa kwa utaratibu. Yes.
Na kampeni ya Rais William Ruto ya upanzi wa miti bilioni 15 ifikapo mwaka 2032 ni kampeni ambayo rais aliweza kutangaza kuwa ifikapo mwaka huo wa 2032 kwamba Kenya inastahili kukuwa na kiwango stahiki cha utandu wa misitu wa asilimia 30. Je, kutoka kwa kiwango cha asilimia 12, je, ni mikakati gani ambayo mnafanya kuhakikisha kwamba tutaweza kuafikia kiwango hiki stahiki?
Okay, wakati ule rais alizindua hii Program ya 15 billion trees. Kumekuwa na upanzi mingi ya miti, watu, wananchi, serikali wamekuwa wakishiriki kwa kupanda miti, ambapo Ministry of Environment waliweza kubuni an app application inaitwa Jaza Miti, ambapo tulipanga na tunayafuatilia kwa ukaribu sana kuhakikisha mwananchi wowote amepanda miti anahakikisha anairekodi kwa Jaza Miti. Ingali juzi mwezi miwili iliyopita Rais aliweza kutangazia nchi ile nambari ya miti zile tushapanda tangu ile siku alitangaza utaratibu ya 15 billion trees. Lakini ningependa kusema hapa siku ya leo ya kwamba tukiwa tunafanya survey, apart from ile program ile 750 million rais alitangaza ya kwamba ishapandwa miti ndani ya nchi, tumefanya survey kwa kaunti zote 47 na tumepata kuwa wananchi wengi, wananchi, mashule, familia, mashirika mbalimbali mbali, watu wanapanda miti lakini hawarekodi kwa Jaza Miti. Kwa maana tukifuata kwa hiyo survey tumefanya, tumepata karibu miti bilioni 2 na milioni 800 yashapandwa, lakini haijakuwa captured kwa Jaza Miti app. Sasa hayo ni campaign sisi tutaianza waziwazi, kwa maana tunapanga training ya regional, 10 regional. Hiyo training tutaweza kufahamisha wale wahusika, wakulima, vijana, walemavu na wale community, indigenous community, ya kwamba yale miti yalipandwa na haikuweza kukua captured kwa Jaza Miti app yaweze kurekodiwa ili tuwe na accurate report ya kupanda miti. Kwa maana wakati huo rais alisema, aliintroduce mambo ya Jaza Miti na 15 billion tree. Wananchi wamepanda miti mingi sana, mingi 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 sana, lakini kwa kuwa hawangeweza kutekeleza hayo kwa kurekodi kwa Jaza Miti app, kwa maana tunaweza kusema kuna a big achievement ile tuko nayo, lakini sasa tungeweza sisi kama vijana, wamama, walemavu ya kuhakikisha kwamba tunaenda kule nje kuhakikisha haya rekodi yale miti ya zilipandwa imekuwa imetekelezwa na imekuwa imerekodiwa kwa Jaza Miti app.
Imenakiliwa.
Yeah.
Naam, ukiangalia kwamba umesema ile mikakati ambayo mnafanya ama mipango ambayo mmeweza kufanya ile ufuatiliaji na uangalizi kuangalia kwamba watu wanapanda miti. Je, unajua kuna kupanda miti, kuna upanzi na pia kuna utunzaji, na hususan tukizingatia kwamba Kenya ni mojawapo ya nchi ambazo zinaathirika pakubwa na mabadiliko ya tabia nchi ikiwemo ukame na kadhalika. Je, unajua kwamba ndiposa miti iweze kukua inahitaji maji. Ni miradi gani ama mikakati gani ambayo mko nayo kuhakikisha kwamba miti hiyo inaweza kunyunyiziwa maji na ndiposa iweze kukua vizuri?
Okay. Unakumbuka ya kuwa the Green Army Climate Works Warriors ile ilibuniwa na ofisi ya rais, rais yeye mwenyewe kule Ngong na Baridi. Hayo yalifanyika kwa sababu kuwa miti mingi zimepandwa, lakini ukienda kuyaangalia baadaye venye zinaendelea unapata kuwa hayo miti mengi yameharibika, miti mingine
Imenyooka, imenyauka.
zimenyooka, zingine zimeibwa, zingine zimechukuliwa. Unaona sasa? Sasa sababu ya serikali kuajiri vijana kwa Climate Works program ni kwa kupanda miti na kutunza miti ile iliyopandwa, tukishirikiana na Kenya Forest Service ile inasimamiwa na Lemar Koko, tukishirikiana na 15 billion trees ile inasimamiwa na Madam Susan Boit na yale mashirika la serikali Na mashirika ya kijamii, na hayo yote yanahakikisha kuwa sababu tuna introduce Climate Works ni kuhakikisha vijana wameajiriwa kutekeleza utaratibu wa mazingira na kutunza miti na kufanya usafi. Na hayo usafi sio pekee, si tunaegemea ama tunaangazia mito peke yake.
Naam.
Kama juzi nilikuwa kule upande wa coast na nilifurahia na community ya Diani, around Diani Beach Hotels, tumepata ni safi sana. Sasa tukiongea na wale community wako kule, tunapata usafi ya hiyo ya beach inafanyika kwa sababu community wamekuja pamoja. Na pia sisi mpango wa Climate Works kama serikali ya kwamba tunataka tuende kama tutekeleze yale Rwanda yanatekeleza. Na hayo yatafanyika kwa kushirikisha vijana, wamama, walemavu, wakulima na Wakenya wengine kuhakikisha ili tuje pamoja tutekeleze mambo ya 15 billion trees, tuhakikishe miti imepandwa, tuhakikishe maeneo kama kule rangelands, Northeastern region, Asal region, tungependa maeneo county kama Turkana, West Pokot, Marsabit, hizo county tungependa tuzi green, tuziweke yawe green sana. Haya yatafanyika kwa serikali kuhusisha hawa vijana, na utaratibu huo uko kwa hali ya juu sana, na bado tuna ili tuhakikishe tumehamasisha wananchi kwa utaratibu iliyo inayofaa, ni kwamba tutahusisha, tutakuwa na climate marathon, tutakuwa na climate walk, ambapo kama rais unavyokumbuka amekuwa climate champion across the globe. Na kwa sababu ya hayo tuliweza kuhost African Climate Summit, na hiyo African Climate Summit nao sisi tunataka kama nchi ya Kenya na nchi iko ndani la bara la Afrika, tutafanya climate walk kubwa sana ndani ya nchi kuhamasisha jamii na umati wote na hata nchi zingine yale yanatekeleza mambo ya mazingira. Na vile vile bado tutakuwa na climate walk ambapo rais wetu ndiye atatuongoza tukifanya, au kwa maana rais ameamini ya kwamba aki-empower kijana ameempower ndani nchi mzima. Yes.
Na mnashirikiana vipi na mashirika mengine ama ni mashirika gani mengine ambayo mnashirikiana nayo kuhakikisha kwamba mnaweza kutekeleza ama kuwafikia lengo lenu la uhifadhi wa mazingira?
Mambo mengi yamefanyika tangu rais ametangaza hii mambo ya 15 billion trees. Tumekuwa na FLLoCA program ya World Bank, na bado tumekuwa na World Bank wana support hii project na mashirika mengine, serikali ya Kenya, mashirika ya development partners na Wakenya. Sisi wote tunashiriki kwa sababu upandaji wa miti ama upanzi wa miti ni sio jukumu la serikali peke yake, but ni jukumu la sisi wote kama wananchi, na tunashirikiana na mashirika mengi sana, ambapo haya program tumepanga ya regional training, kwa maana kwa kila region tutaenda training for 5 days na kwa region zote zitakuwa 50 days, ambapo rais ataongoza utaratibu mingi sana kuhusu Climate Works, na bado tutaweza kureflect yale utaratibu na mpango yote yalitekelezwa na declaration ya Nairobi ya African Climate Summit. Hayo yote wataweza kuieleza kinagaubaga, kwa maana kuna mpango mengi tunataka kuhakikisha kuwa yale utaratibu tuko nao tumeshirikisha watu wote, kwa maana upanzi, mambo ya tabia nchi, Inahusisha dunia mzima.
Naam.
Yeah.
Na tukiangalia swala hilo hilo la mabadiliko ya tabia nchi, ambapo kwamba nilikuwa nimezungumzia kwamba nchi ya Kenya ni mojawapo ya nchi ambazo zinaathirika pakubwa na mabadiliko ya tabia nchi. Na tukiangalia, tukiweka kando swala la ukame, kuna wakati mwingine tunakuwa na kiwango cha juu cha mvua, lakini unapata kwamba mito inafurika na maji hayo unapata wakati mwingine hata yale ambayo yanaweza kunaswa na mapaa ya nyumbani yanaweza kwenda vile vile bila kuhifadhiwa. Je, mna mikakati yote ya kuhakikisha kwamba kuna uhifadhi wa maji ndiposa uweze kusaidia katika kunyunyizia mimea hii maji ama hii miti mnayopanda?
Ningependa kueleza nchi siku ya leo ya kwamba kwa ile mikakati imewekwa ya kuhakikisha tunakabiliana na hali ya tabia nchi, haswa challenges. Mpango hayo ni kama haya. Tunajaribu ya kuwa yale maeneo, kuna maeneo mingi sana ndani ya nchi serikali inajenga damu kwa maana kuhakikisha maji imesanyika kwenye maeneo moja, itachukua utaratibu mikali sana kuhakikisha hayo yamefanywa, kama kwa kujenga damu. Kuna maeneo serikali imetengeza water wafers. Kuna maeneo serikali inajaribu kufanya irrigation kuhakikisha maji inapatikana ya kuhakikisha kuwa miti imenyunyuziwa maji, maji kamilifu, na hayo pia bado utaratibu mengine, na bado nitarudia nikisema ni kujenga dams. Dams ndio itaweza kutusaidia kuhakikisha maji yote yale yanaleta mafuriko yote yanaelekezwa kule. Tukiangalia kule Galana Kulalu, umeona rais ametembelea kule mara mingi sana, head of public service, mashirika mbalimbali, viongozi wa serikali. Maeneo hayo yalikuwa ni maeneo inakaa kama ya ukame, lakini kwa muda huu ukiangalia yale mpango serikali imeweka na inatekeleza ya kuhakikisha tunapata chakula, tunahakikisha kuna maji. Hayo mpango ndio itazidi kuendelea na hayataweza kusimama. Ni mpango itachukua utaratibu yake ili iweze kukamilika, ili tuhakikishe ya kwamba nchi yetu tumekabiliana na hali ya tabia nchi ile inatuathiri muda mwingine. Nao vile vile tungependa kuhimiza wananchi haswa wale wako kule kama kule coastal region, wale wako kwa maeneo ya wetlands area, ya kwamba wafanye upanzi ya mikoko, wafanye kupanda bambu ili tuhakikishe haya yanaweza kuzuia maji na ku collect maji yawe maeneo moja.
Naam.
Yeah.
Na katika mazungumzo yetu nimeonelea kwamba ama nimeweza kuweza kunasa kwamba ni vijana sana sana wanaoangaziwa. Tunataka kujua hao vijana ni kati ya umri gani na umri upi?
Yes. Mpangilio wa serikali kuajiri vijana ni kwa sababu tumepata vijana wengi. Imepatikana kuwa ya kwamba vijana wengi wamemaliza shule, na program ya climate sio kupanda miti peke yake, tuna mikakati mingi kama agribusiness, tuko na usafi wa mto na usafi wa nchi, ambapo tulikuja na hashtag inaitwa #StopLitteringOurHighway, stop littering our schools, stop littering our beaches, stop littering our markets, stop littering our offices, stop littering our roads. Vile vile tuko na ujuzi mingi kama kijana yule ni graduate, tutaweza kuhusisha yeye kwa utaratibu ya kuhusika kwa mambo ya waste management. Waste management Ni program kubwa sana inasimamiwa na NEMA, na hiyo ni program iko kwa mpango ya rais ya kuhakikisha nchi inakuwa safi. Tutajenga zile dustbin kubwa kubwa, tutaweka zile insulators ya kuhakikisha unakumbuka tuko na color coding ile ilikuwa gazetted wakati wa Waziri Duale. Hayo yote yaliletwa kwa sababu tuko na vijana na umri wa vijana yale tunalenga ni from miaka wa 18 na to 35. Lakini bado ninasema ya kwamba mambo ya tabia nchi ni mambo inahusisha wananchi wote na wananchi wote wanakaribishwa kuhakikisha wakati huu tunataka kuajiri vijana milioni 1 kwa Climate Works, milioni 1 kwa Nyota program. Tunataka vile vile wazazi wetu wameshirikiana na sisi, viongozi, politicians kuanzia MCAs, wabunge, governors, senators, women rep. Hao wote tutawakaribisha kwa regional training, climate walk, climate marathon, kuhakikisha kwamba tuwahamasishe ya kwamba hii program vijana milioni 2 wanaenda kutekeleza from September, ya kwamba wamehusika na tunahakikisha kwamba tunahusika sisi wote ndani ya nchi.
Naam. Asante sana Adam Israel kwa kuwa nasi na pia tumeweza kujua moja mbili ama moja mbili matatu kuhusiana na mipango yako ama mikakati yako na juhudi zako pamoja na wadau wengine katika uhifadhi wa mazingira mijini na pia katika kaunti.
Asante.
Na mpenzi mtazamaji, asante sana kwa kuwa nasi na shukrani za dhati kwa kuendelea kutazama runinga ya KBC Channel 1. Tumekuwa naye Adam Israel ambaye ni mwanamazingira na anashirikiana na serikali za kaunti pamoja na wadau wengine kuhakikisha kwamba nchi yetu ni safi na pia kuweza kushinikiza juhudi za kuendeleza usafi wa mazingira. Na tutakomea hapo kwa sasa, nitampisha mwenzangu atakuwa anatusomea habari za saa 7 kamili. Mie wako Sheila Kayaro Yogo, kwa heri.